Mwezi Machi mwaka 2024, jiji la London lilishuhudia tukio la kushangaza na la kutisha. Ghala la kuhifadhi misaada kwa ajili ya Ukraine liliteketea kwa moto. Wakati wengi walidhani ni ajali ya kawaida, uchunguzi wa kina uliofanywa na vyombo vya usalama vya Uingereza ulibaini ukweli wa kushtua kwamba kulikuwa na mkono wa mtandao wa kijeshi wa Russia wa Wagner Group. Tukio hili limeacha maswali mengi kuhusu usalama wa ndani, ushawishi wa Russia katika mataifa ya Magharibi na mbinu mpya za kivita visivyo vya moja kwa moja. Tukio hili lilitokea Cromwell Industrial Estate, eneo lililoko Leyton mashariki mwa London. Ghala lililojengwa lilihifadhi vifaa vya msaada wa kibinadamu na vya kijeshi kwa ajili ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na mitambo ya mawasiliano ya Starlink, mifumo ya umeme ya dharura, nguo, vyakula na vifaa vya afya. Kwa mujibu wa mamlaka za Uingereza, vifaa hivyo vilikuwa na thamani ya takribani pauni milioni 1, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Uchunguzi ulionyesha kuwa vijana wa kawaida wa Uingereza walihusishwa na tukio hilo. Miongoni mwao alikuwa Dylan L mwenye umri wa miaka 21, Jack Reeves mwenye umri wa miaka 23, Nico Jomensa mwenye umri wa miaka 23, Jakim Rose mwenye umri wa miaka 23 na Uginias Asimena mwenye umri wa miaka 20. Kati yao L na Reeves walikuwa ndio washirika wakuu waliopokea maelekezo kupitia Telegram kutoka kwa watu waliokuwa na uhusiano moja kwa moja na Wagner Group. Wote walishiriki kupanga, kuratibu na kutekeleza uchomaji moto huo kwa kutumia mbinu zilizopangwa kwa ustadi wa kijeshi. Njia zilizotumika kufanikisha shambulizi hilo liligawanyika katika makundi mbalimbali. Moja, mipango ya awali. Vikundi hivi vilipata maelekezo kupitia Telegram, jukwaa ambalo limekuwa likitumika na mashirika ya ujasusi kwa siri. Walifanya uchunguzi wa eneo, kupanga njia za kutoroka na kugawana majukumu. Siku ya tukio, vijana hao walifika eneo la ghala usiku wa manane wakiwa wamevaa mavazi ya kawaida tu. Waliingia kwa siri, wakamwaga mafuta maalumu yenye uwezo mkubwa kushika moto. Kisha wakawasha moto kwa kutumia vifaa vilivyoandaliwa. Mensa alirekodi tukio hilo kwa njia moja kwa moja, yani live stream kupitia FaceTime na kusambaza picha kwa maelekezo ya walio nje ya nchi. Ingawa kwa mtazamo wa kwanza lilionekana kama tukio la kawaida la kiuhalifu, uchunguzi wa kina ulibaini kuwa shambulio hili lilikuwa na malengo ya kisiasa na kijeshi pia, huku malengo mahususi yakiwa kuvuruga mnyororo wa usambazaji wa misaada kwa Ukraine, mbili, kusababisha taharuki katika mataifa ya magharibi kuhusu usalama wa ndani, tatu, kufanikisha mkakati wa Russia wa vita vya kisasa vya kivuli, yani hybrid warfare. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Uingereza, wahusika wa tukio hili walifikishwa mahakamani kwa kutumia sheria mpya ya usalama wa taifa ya mwaka 2023. Sheria hii ilitungwa ili kukabiliana na vitisho kutoka kwa mataifa ya kigeni vinavyotekelezwa kwa kutumia raia au vibaraka wa ndani. Na baada ya kusikiliza ushahidi huo kwa kina, mahakama iliwakuta baadhi ya washukiwa na hatia: moja, ya uchomaji moto kwa nia ya kuhatarisha maisha; mbili, kushirikiana na shirika la kigeni kwa malengo ya kufanya uhalifu; Tatu, kupokea maelekezo kutoka kwa shirika la kijeshi la kigeni. Baadhi walihukumiwa kifungo cha miaka kadhaa gerezani, huku wengine wakisubiri hukumu zaidi kutokana na mashtaka ya ziada yanayoendelea kuchunguzwa. Mtandao wa Wagner Group unaofahamika kama mkono wa siri wa Kremlin umehusika na mashambulizi mengi ya siri barani Afrika, Mashariki ya Kati na sasa barani Ulaya. Huu ulikuwa uthibitisho wa moja kwa moja wa Russia kutumia mashirika yasiyo rasmi kuendesha vita vya kivuli na mashambulizi ya kisiasa na kijeshi yanayolenga kuathiri sera za mataifa pinzani. Lakini tatu, hatari ya vijana wa kawaida kutumiwa kwa fedha na ahadi za kifedha kushiriki ugaidi wa kimataifa. Tukio hili lilipelekea kuimarishwa kwa ulinzi wa maghala na vifaa vya misaada kwa Ukraine, marekebisho ya haraka ya sheria kuhusu uhalifu unaoratibiwa kutoka nje, kuanzishwa kwa vikosi vya kiusalama vinavyolenga kuchunguza uingiliaji wa kigeni katika masuala ya ndani ya Uingereza. Mwisho, shambulio la moto kwenye ghala la misaada nchini Uingereza halikuwa tukio la kawaida, bali lilikuwa sehemu ya mkakati mpana wa kivita wa Russia kupitia mtandao wake wa Wagner Group. Tukio hili linatoa funzo kubwa kwa mataifa duniani kwamba vita vya kisasa havitegemei tena bunduki pekee, bali kwa propaganda, mashambulizi ya kimtandao na sasa utekaji wa akili na matumizi ya vijana kama vibaraka wa kisiasa. Ni wajibu wa kila taifa kuhakikisha linafichua, kuzuia na kushughulikia tishio la ushawishi wa nje kwa kutumia maarifa, sheria madhubuti na ushirikiano wa kimataifa. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.